Usalama Fred Matiang'i ametangaza azma yake ya kuwania urais mwaka 2027, akisema yuko tayari kuwania urais kwani taifa la Kenya linahitaji mkombozi. Matiang'i aliyelakiwa kwa kishindo katika kaunti za Nyamira na Kisii amesema atajiuzulu katika wadhifa wake katika Benki ya Dunia Marekani ili kurejea nchini kwa siasa. Apollo Kamau na uketo wa taarifa hii.
Baada ya shinikizo kutoka kwa Wakenya kuwania urais, aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i alikaribishwa kwa kishindo kaunti za Nyamira na Kisii katika ziara ya makaribisho nyumbani. Matiang'i aliandamana na magavana Simba Arati wa Kisii na mwenzake wa Nyamira Amos Nyaribo kama ishara ya umoja wa Bagusii pamoja na wabunge wa UDA na ODM. Matiang'i akiambia umati mkubwa uliomlaki katika uwanja wa Gusii kwamba yuko tayari kuwania urais ili kurekebisha Kenya na kusema kuwa atajiuzulu katika wadhifa wake katika Benki ya Dunia ya Marekani.
Tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili nchi yetu iwe sawa sawa.
Gavana Arati ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha ODM akipiga ziara na Matiang'i hadi uwanja wa Gusii akiunga mkono azma ya Matiang'i kuwania urais.
Sisi tumeelewa safari, tumetoa ndugu yetu Okengo Fred akutane na kila mmoja ambaye anagombea kiti, na sisi hatutatusi mtu yoyote.
Wabunge wa ODM wakiongozwa na maseneta Richard Onyonka na Okong'o Omogeni, Anthony Kibagendi, Obadia Barongo na Patrick Osero vilevile wakiandamana na Matiang'i katika ziara hiyo ya makaribisho.
2027 ni Fred Okengo. Pili, mimi nazungumza kama wakili na mimi nazungumza kama senior counsel. Tunataka kusema kwamba kuzungumza kutoka Gusii Stadium kwa sauti moja kama Omo Gusii, wanaume waonane kwa da.
Sababu yetu kuja hapa, tungependa kuonyesha Wakenya kuwa tuko tayari kuwania uongozi wa nchi hii, na yule ambaye tumemchagua ni kijana yetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i.
Wabunge wa UDA Joshua Nyamoko ambaye alihusika kwa mipango ya ziara hiyo, seneta maalum Gloria Orwoba na aliyekuwa mbunge wa Mugirango Magharibi Vincent Kemosi wakijiunga na Matiang'i katika ziara ya leo.
Wakati huu tutatembea pamoja vile mzee Nyachae alisimama 2002 akaweka Wakisii wote pamoja, mmempatia mkono aende mbele.
Tunatafuta nyumba ambayo wamama wataishi kwa amani, na tunasema hiyo nyumba kama ni Matiang'i ako nayo, wamama tuko nani? Tuko ndani.
Katika msafara wake uliopitia maeneo ya Borabu, Keroka, Keumbu, Nyamira na Kisii, wakazi waliimba Ruto wa kwende nyumbani, huku mkutano wa hadhara uliopangiwa kufanyika mzunguko wa Kisii Capital ukihamishwa hadi uwanja wa Gusii kutokana na umati mkubwa wa watu uliomsubiri Matiang'i. Apol Kamau, TV47.